Lakini wako watumishi, wako waandishi wengine ambao wanamsikiliza Kiboko ya Wachawi. Kiboko ya Wachawi alikuwa anatutapeli hapa kwetu, na tulifanya utaratibu ili aondolewe katika nchi hii na tulifanikiwa. Watumishi wa Mungu wote wa aina ya Kiboko ya Wachawi hawatafanikiwa kufanya uhaini huo kwenye taifa letu. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inajua nini cha kufanya inapotokea tunapata watumishi wa Mungu matapeli. Sasa tumeona TV nyingi sana zinaandika kuhusiana na mambo anayoyasema Kiboko ya Wachawi kudhalilisha watumishi wa Mungu katika taifa letu. Kiboko ya Wachawi sio Mtanzania. Yeye ni mtu wa kutoka Kongo. Yule lazima afanye hivyo kwa sababu ni sisi watumishi wa Mungu tuliofanya aondoke hapa, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo Kiboko ya Wachawi atazungumza vitu vingi vya kipuuzi sana ili kudhalilisha watumishi wa Mungu. Naomba niwaambie, mwandishi wa habari yoyote atakayekopi vitu na kuviandika kwenye mitandao ya kijamii, naomba nikupe taarifa, tunakushtaki. Kwa hiyo naomba nitoe rai sasa. Baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania tumeshafanya vikao vyetu, tumekaa na waandishi, tumekaa na wanasheria wetu. Wanasheria wetu mpaka sasa wanaorodhesha TV channels zote za YouTube zilizoandika mambo kuhusu watumishi wa Mungu. Tutawaiteni mahakamani mtuthibitishie. Kazi ya baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania ni kulinda hadhi na heshima ya watumishi wa Mungu, hawa mitume, hawa manabii, hawa wainjilisti, wasidhalilishwe. Tunajenga huduma hizi kwa kazi sana. Haiwezekani ka TV channel kamoja tu kakafanya defamation ya kuharibu huduma ya mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Ninyi wenzetu waandishi wa habari hamjui uchungu wa hizi huduma zinavyojengwa kwa tabu kubwa. Ninyi mnaona tu ni vizuri mkaposti skendo za watumishi wa Mungu. Mbona hatuoni hata siku moja mnaposti mahubiri yetu, mnaposti miujiza ambayo manabii wanafanya? Kwa nini iwe ni kuposti skendo tu? Kuhani Musa ana makongamano makubwa mangapi? Amesaidia utumishi, amesaidia wananchi wangapi? Mbona hatuposti ibada za Kuhani Musa? Kwani hatuposti matamasha ya Kuhani Musa? Kwa TV yoyote, channel yoyote, ukurasa wowote wa Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, popote pale kuandika habari ya mtumishi wa Mungu ambaye huna uhakika naye, na zaidi ya yote akiwa mwanachama wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Baada ya kuyasema haya, ndugu waandishi wa habari, naomba nimesema nitoe siku zangu 7. Sisi kama baraza tunatoa siku 7 kwa TV zote ambazo viongozi wetu pamoja na wanasheria wetu wamekuwa wakiziorodhesha sasa, na tutatoa orodha ya TV channels zote zinazoandika udaku huu na kudhalilisha watumishi wa Mungu hawa kwenye taifa letu. Baada ya hapa tukutane mahakamani na baadhi ya TV channels zenu ambazo tutazipelekea defamation letter na tunapeleka mashtaka mahakamani, waje watuthibitishie mambo wanayoposti, na kama ndivyo ambavyo ninyi waandishi wa habari mmekuwa mkifundishwa hayo kuwa maadili yenu. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Prophet Dr. Richard Godwin Magenge, mwenyekiti wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Mungu awabariki sana. Amen.